Nipo stesheni kama ilivyoada asubuhi ya mapema kabisa tukisubiri kuupokea mwenge. Nipo na ndugu yangu Habibu hapa, tuje kujadili ya kimichezo hususan katika klabu yake ya Simba baada ya jana kuposti kwamba Juni tarehe 15 wataingia dimbani dhidi ya wasimu wao kama alivyosema Waziri Mwinjuma. Mambo vipi ndugu yangu?
Sawa, vipi hali zaidi ndugu?
Kwema kabisa. Mbona sasa hivi kama umepoa hivi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu za asubuhi. Nipoe kivipi? Asubuhi siku zote mtu avyoamka lazima kidogo utakuwa na uchovu fulani, afu baadaye kila muda unavyokwenda na mwili wako na kwenda staili unavyotaka mwenyewe jinsi ilivyo.
Bwana Habibu, vikombe vile ambavyo mlikuwa mnahitaji kuchukua kimeporochoka cha kwanza, kimeporochoka cha pili, kimebaki kimoja ambacho kina utata, ambaye mwenzenu akikubali kucheza inaweza ikawa ngumu. Hii iko vipi?
Kikombe gani hiki cha ligi yetu hapa Tanzania?
Ndio kilichobakia. Au mna mashindano mengine?
Utaratibu si upo?
Au mna mashindano mengine?
Utaratibu upo wa soka anayesimamia soka hili si TFF. TFF wao ndio waliozungumza kama mechi inachezwa mwezi wa 6 tarehe 15. Sisi baada ya kuletewa barua kama kuna mechi ipo, sisi lazima tutikii sheria za chama husika inaisimamia michezo.
Ndio.
Sisi Simba tutapeleka timu, utaratibu uliopangwa na sisi tutakwenda kama jinsi tulivyo na utaratibu wao uliotupangia.
Ndio. Lakini kumbuka mlisema hamtoshiriki mchezo wa dabi unaofuata mpaka mpewe sababu za mchezo kuahirishwa na kuzuiliwa kuingia ndani. Je, hichi kitu kwa upande wako nafikiri tayari washapata sababu kuingia au ndio ile hekima na busara imetumika?
Ujue mtangazaji, kuna vitu lazima ukae uvielewe, uvifahamu na uelewe taratibu.
Ndio. Ndio.
Hawa viongozi unaiona, kiongozi wa Simba na Yanga wote walitwa na waziri. Walifanyia wapi mkutano?
Walifanyia taifa.
Taifa.
Kabudi unasema.
Wabudwe. Sasa katika viongozi waliokwenda wale wote, kila mtu kuna kitu alichokizungumza unaambiwa na iko kitu anakifahamu. Sema sasa hivi hao viongozi hao katika upande mwingine waliokuambia hao waleti timu mpaka fulana zao kavichapisha, wanazungumza tu maneno kwa hao. Kiongozi wao mwenyewe hajatamka kuzungumza kama sileti timu. Unaelewa bwana?
Ndio.
Kitu alichokizungumza kwa na makubaliano nao yeye anajua. Sasa subiri tarehe 15 kama timu hawaleti.
Kwa hiyo unataka kuniambia hizi ni kiki ambazo wanazoanzisha timu pinzani na mashabiki wake.
Leo ni washabiki wao tu
Mashabiki wao ndo wanaipotosha timu.
wanaipotosha hiyo timu, lakini kiongozi wao kazungumza.
Kwa hiyo kiongozi ataleta timu Juni tarehe 15.
Ataleta timu tu sababu ni sheria ipo.
Itakuwa tata kwenu unajua.
Utata upo wapi?
Si bora muombe dua hivi hivi.
Sasa dua wewe utashiriki wapi sasa kama kiongozi wako hapo unamkeo wewe katika sheria katika nchi yako unamtii amri nani? Si rais wako. Sasa utaondoka kwenda nchi nyingine bila kupata barua kutoka kwake. Utaenda kushiriki mashindano gani unatoka hapa kwenda huko?
Labda usikute tayari sasa.
Ipo katiba za utaratibu wake, unafuatilia ile jambo husika lilivyo. Usilichukulia maneno yale ya uhusika wa sehemu kama unacheza bao. Ujue bao unavyocheza lina mwenyekiti, lina ni katibu. Wewe unaenda pale kama mtu kutoka nyumbani kwako chakula ugali wako na maharage, unaenda pale kujifurahisha. Hivi vilabu vinajulikana anayesimamia pale nani, na klabu kama inakuwa na matatizo muhusika kumpelekea barua ni nani, wa kumuita kukaa nao kuongea nao TFF wanamjua. Hawa vilabu sisi wengine tulikopo huku TFF hatujui. Sisi tunajulikana kama ni washabiki wa klabu ile husika.
Ndio.
Unaelewa bwana? Sasa kama jinsi ilivyo inavyokuwepo, utaratibu wao wanauelewa. Sema yule anawachota mawazo, lakini mwenyewe anajua kabisa kitu gani kinachohitajika, hata kizungumzia tu.
Kwa unataka kuniambia kwamba na wapumbavu?
Anatia ujinga tu.
Bibu.
Anatia ujinga. Hata anayekuambia sio anakwenda kucheza Rwanda huko mechi hiyo hakuna. Sasa Rwanda kwa unakwenda barua inatakiwa husika ianze kufika wapi?
Sababu sikute ilishapokelewa ombi.
Ile timu ya Rwanda yenyewe hawawezi kukuletea barua wewe vile, lazima waende katika chama chako cha soka. Waite barua kama sisi tunahitaji timu fulani iende sehemu fulani. Wale ndio wanatoa ilizi ya kuruhusiwa kwenda kule, sababu wanajua mpo ndani ya mashindano.
Wale bwana wakiingiza timu kaka inaweza ikawa ngumu.
Ujue kila kitu na taratibu. Ugomvi utaanzisha kitu gani? Yule hata kama atapeleka timu hawana uwezo wa kumtoa mpaka miaka yake amalize. Na miaka yake yenyewe atamaliza, atavogombania ubunge. Washa hapo moja kwa moja kumwapisha ndo ataamua jamaa mimi nibakie Yanga au niende kuishirikia nini? Uongozi wa nini? Wa nchi.
Okay.
Sababu viongozi wote wa Yanga wanakwenda pale lazima wanakuwa na action mbili. Kwanza niongoze klabu ya Yanga, lakini nitavotoka hapo mimi nigombania ubunge.
Ndio.
Ndio jinsi walivyo na utaratibu wao.
Kwa hiyo wewe una imani kwamba wataleta timu ndugu zangu?
Timu wataleta bila wasiwasi ndugu yangu, sio hata sikumizi.
Huoni kama itakuwa wasiwasi kwenu?
Wasiwasi ya nini?
Vikombe.
Vikombe. Sasa wasiwasi ya vikombe kitu kwako kuna kikombe vinatoka?
Wenzenu tena washajihakikishia.
Hivyo vitu bado usizungumzie kitu mtu bado kanuni bado haijatoka.
Kumbukeni mlisema mnabeba vyote.
Unajua siku zote mtu swala lile nilipo la kulizungumzia mwamko. Wewe hata mwenyewe sasa hivi unavyotoka hapa kwenda kazini unaweza kusema mahesabu yangu mimi nipata 50,000. Lakini 50,000 utavoikosa utamtafuta Juma bwana nisaidie 2,000 ufanye nini? Nirudi nyumbani.
Ndio.
Hilo swala nilipo. Lakini lazima ujipe moyo.
Hilo lipo.
Hamna kitu chochote Mwenyezi Mungu akwambia bila kujipa moyo.
Kwa sasa hivi mmekubali kuwa chini.
Swala hilo hakuna. Sisi ni Simba, tupo pale pale, msimamo wetu upo pale pale.
Mnajenga timu au si?
Tokea mwanzo kwa tukwambia sisi timu tulikuwa tayari.
Muda huo mliongeza kidogo tunabeba yote.
Nakwambia kombe bado lipo, lingine lipo. Hao watavoleta timu, walete timu. Dakika 90 ndio tutaijibu pale nani anachukua kombe.
Ndio.
Sasa wao nakwambia timu walete ndio tutajua tarehe 15 mwezi wa 6.
Na timu hii ilivyo kweli tarehe 15
Kwa timu hii unavyoidharau wewe tulianzia hapa kwa tutakwenda wapi?
mimi nimekuuliza Habibu.
Mimi timu yangu bado nayo imani nayo, bado ipo.
Una imani nayo?
Bado nayo bila wasiwasi kabisa.
Hao wale jamaa wana uwezo mkubwa sana kuliko hawa jamaa.
Sasa ndugu yangu, walete timu au sio uwezo wanao?
Okay.
Uwezo wanao, walete timu.
Hao ndio ile mlitunza energy.
Kama naambia walete timu. Sisi tunaweka kwenye mtego, walete timu tu.
Huu ni mtego kwa hiyo.
Walete timu tu. Sisi hatuna wasiwasi nao.
Kwa kule mmewachia max.
Hata TFF akituambia saa 4 asubuhi kama timu anacheza saa 4 asubuhi, sisi tupo tayari.
Mpo tayari.
Tupo tayari. Sababu chama cha soka cha Tanzania wao ndio wanatusimamia mpira wetu na wao ndio watatuambia bwana timu hii Simba na Yanga inacheza kwa muda fulani, sisi tupo tayari.
Ndio. Okay.
Na uongozi wa Simba tupo tayari. Mimi kwa wachezaji wangu siwadai, kwa wachezaji wangu sina tabu nao, na wachezaji wangu lao moja na uongozi lao moja. Sisi tunapeleka timu kama wanavyotaka.
Okay. Kwa unavyokiona kikosi chako kwa namna ilivyotoka katika mashindano mengi, mnaenda kucheza dhidi ya Yanga. Mnafikiri mnaweza mkapata matokeo chanya?
Sina wasiwasi kutokana na hapo jinsi tutavyokopa maweka zangu hapo nitaprove kwa ajili ya nini mazoezi. Nitakopa sababu hapo sina mechi za kusema zaidi. Zitaikawa wachezaji wangu za zaidi za gap sana kuhusu na viungo vyao nakopa hapo hakuna. Sasa hapo mimi nitakupa nakwenda na mazoezi makali, jioni nafanya mazoezi ya kufanya nini? Ya kukava.
Okay.
Mpaka tarehe 16 hapo nilipo sehemu fulani ni kubwa sana sana kwa katika mwili wangu kuwa fresh.
15 au sio? Sasa watu wanajiuliza vile viingilio vitakuwaje?
Vingine vya
Vile vya mchezo uliopita ule tarehe 8 ule.
sasa tarehe 8 mie mgeni wamuulize mwenyeji.
Sitofahamu nyingi. Wewe kwani hujakata?
Mimi mgeni.
Wewe hujakata.
Mimi katika mechi yangu ya kimataifa ndo kama nikwambia vipi? Mwezi wa 8 katika Simba Day sisi wanatumia tiketi zao zile zile wanakuja kiwanjani.
Ndio.
Ushanielewa vizuri sana. Sasa mechi hii mimi nawasikiliza wao watavoamua wao, sababu mimi ni mgeni. Wale ndio wenyeji wa mashindano yale. Sasa wenyeji watavoamua jambo tupo. Mimi tiketi nao watavoamua kama tunaruhusiwa kwenda kiwanjani tutakwenda nao. Kama wataamua tukate tiketi zingine sisi tunakata, sababu sisi ni watu wa burudani.
Na watu wa burudani. Ila mnazisamehe.
Sasa kama ulikwenda baa vile kabia yako ikidondoka chini ilivunjika, nunua bia nyingine kunywa. Siwezi kupiga tiketi iliyopita nikasema ni Tanzania lazima niingie kwenye mashindano, hakuna.
Wana Simba mnaongea, lakini wenzao wanafanya action.
Sasa kama action sio kama nakwambia vipi, burudani tarehe 15.
Baba, wasachukua huko wenzao washaingia finali na lingine wanalo.
Bwana wewe una tabu gani sasa kitu cha kuzungumza? Usinungunike kitu katungoma bado. Uwezo ukaa na sande ndani katumaiti una.
Nasikia na usajili wao uko hivi.
Haya, sasa waje nao. Kwa watacheza usajili wa wachezaji wao ndio wa mwaka huu au mwaka gani?
Wale jamaa hatari wale ndugu zenu wale.
Na lote maneno ujue.
Sasa utazungumza nini wakati mwenzako anaongoza?
Unajua ndugu yangu wanaongoza nini?
Kwenye aggregate kila kitu.
Sasa bado hajamaliza. Kwa ligi ni kwisha.
Hajamaliza.
Ligi ni kwisha. Unajua kupiga bati nyumba madirisha kama hujaweka huwezi ukahamia.
Kwa hiyo Habibu unataka kusemaje?
Bado.
Bado.
Bado tupo.
Na ukikosa vyote itakuwaje?
Sasa ndio subiri paka nikose. Sio nifanye kama mtego, kama wakiweza waje wabutue.
Kama akiweza na akibutua.
Hawaje kubutua. Sasa ndo hapo ndo tujue nani hapo kasimama mwanamme.
Okay. Kwa hapa mnatafuta nani mwanaume sasa? Okay. Basi shukrani sana Habibu.
Sawa, tupo pamoja ndugu yangu.